We Majembe, wewe nakuvunja, umeacha toxic laani, we nakuvunja mbavu tatu. Take it to the goal.
Eish, hey, we, unajua hapa kuna kitu hao watu wameswear. Kuna swearing wameswear, yani kuna ahadi wamejiwekea wenyewe.
Dimanga ni mjamo.
Kwa sababu Mbavu Destroyer anasema aje? Mbavu Destroyer weka mawe anasema yeye asiposhinda hiyo fight, Asiposhinda hiyo fight yake na Majembe, yeye atajicommit suicide, ataenda ajiue, ajitoe mwanga, kwa sababu hawezi kubali kuwa the loser mbele ya nani? Mbele ya mama yake, maana mama yake atakuwa na uchio game.
I win or I commit a suicide.
What do you mean?
Because I can't be a loser in front of my mom. Yeah, I'm a champion and my mama know very well he gave birth to a champion.
Okay.
And I'm gonna prove her wrong.
Okay.
That's the deal.
So
Huku naye Majembe amesema aje? Majembe amesema hiyo game yeye akikuja kupoteza. Mnasikia? Hiyo game Majembe in case apoteze.
Round ya kwanza nikicheza na moja ama round ya kwanza, first round atoke. Tuone round ya pili. Mimi si mwanaume, yeye ni mwanaume, nimemtii. Round ngapi?
Round moja.
Inakuanga dakika ngapi?
Tatu.
Dakika ngapi?
Ya pili.
Na unajua Majembe ni mtu ametrain.
Mimi yangu inakuanga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel free to jogging. Anasikia mwili imekubali.
Huyu Mbavu Destroyer the weka mawe guy, huyu hakuna training ameenda ya boxing, anapigana the boxing ya street.
Mdomo ingekuwa vita, Mbavu Destroyer ingekuwa alishinda round 1.
Ni aje? Si hata nyinyi mmeona sikuwa nawadanganya. Nani jifunze tu kusurvive, huu wekelea mawe, jifunze tu venye utasurvive. Kuna clinching. Majembe akinini mshikilie. Juu sana nimeona venye umepiga bag. Hey, hata sasa hope zote zimeisha. But huwezi jua, huwezi jua. But by the time tafuta tu speed, juu by the time upige Majembe hiyo punch moja atakuwa amepiga kama tano. Na pia tunaomba Majembe usiendelee kutrain tafadhali, juu itakuwa mbaya sasa.
Bibi yako. Your wife. Yeah.
Unaona? So na kila mtu amepromise maisha, amejipromise yeye mwenyewe, mimi nisiposhinda nitajiua bana, sitaweka aibu mbele ya mzazi wangu, nimempromise me I will be a champion guy. Unaona? Na huyu mwingine naye amejipromise yeye mwenyewe akasema aje, mimi nikipigwa tu na huyu weka mawe, kijana mpumbavu ako huko kwa street, kijana sijui ana nini, kijana sijui amejichanganya pale, kijana ako na mashetani, anatoa mizizi za mashetani, huyo akinipiga tu hivi na mimi muniite, mimi si mwanamke, nitavaa dera, nitavaa skati, nitembee, mimi muniitenge mwanamke, kwa sababu siwezi kubali that guy hawezi nipiga, nitamtoa kwa one round. Hata ajisema ati hata akimpiga, amesema akiweza kusurvive the only first round, first round akisurvive, mumuite mwanamke, hata kuwa mwanaume. Guys, welcome to Biggy TV, na kama huja subscribe finya hapo subscription button, alafu weka maoni yako hapo kwa comment section, piga like, alafu tukisonga. So kuna hii story na kuna hii challenge ambayo imeandaliwa, challenge kubwa sana yenye Wakenya wote na dunia mzima inangoja kutazamia kutaenda aje, unaona? So kuna hii challenge ilitokea tu ya street kiujinga ujinga hivi ya jamaa anajiita Majembe, Majembe ama Jembe Chimbua, Jembe sijui nini. So huyu jamaa alianzishanga challenge fulani ya boxing pale kwa street, na ikahappen hiyo challenge ikakuwa ikaenda ika pay attention kwa watu wengi, unaona? Kila mtu akaanza kusema oh, hey, hii challenge ni safi, hii challenge ni safi kwa sababu ni ya street, hakuna mtu yote anaingilia, hakuna mtu yote nini. Na baada ya kufanya hivyo, huyu jamaa akawiningi that game. Huyu jamaa akawiningi hiyo game, na wakati aliwin ndo hata hiyo game ilianza kwenda viral kwa mtandao, ndo watu wakashindwa, hey, ilikuwa wapi hii ni nini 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 nini, ndo watu wakaanza kuiona. So wakati watu waliona, kuna wale wadadizi wenye walikuwa wanaiona pale chini ya maji na wakakula ngori sana, kila watu wengi wakamuitisha challenge.
Kuna huyu kijana anayapia hapo online sana anaitwa Majembe, sijui Majembe Mashoka. Majembe, kuja ni face. Majembe, nataka challenge eh. Na tunaifanyia Kasarani. Sawa, pali watu wamejaa hivi. Majembe. Nataka challenge.
Wakasema, ah, hiyo game umewin, si a better fight, kumbe hata si boxing, oh, mnarusha sijui mangumi hapo kama wanawake, oh, sijui hata hiyo vita muijui vizuri, wewe kuja nikuonyeshe. Wengi wakamuitisha challenge, but one of the guy mwenye ali accept challenge yake chini ya masaa 24 ni ali accept challenge ya nani? Ya huyu kijana anajiita Weka Mawe. Kijana amejaza, amestunya, amejaza mizizi kwa mwili zinatokanga ni kama ni nyasi. Kwa sababu gani? Huyu jamaa anajiita yeye mwenyewe anajiamini kwamba anasema aje? Anasema yeye mwenyewe anajiamini ati mwili yake iko ni hard kama mawe. Si ati ni mazoezi amekula ati ya boxing ama nini. Yeye mwenyewe anasema the hardship yenye ame go through kwa life, so mwili yake amepiga zoezi na mawe, amepiga zoezi na masimiti, amepiga zoezi na koroga. So yeye anajua, yeye anajiamini ni the hardest man in the world. So anaamini akipatana na nani? Na Majembe atamvunja mbavu tatu. Ana promise akona mbavu tatu. Mbavu moja anataka kupea Ruto, mbavu zingine sijui ape nani ape nani. Na hii ni unajua hii kitu imekuwa motivated mpaka nasikia kuna fununu huenda ikawa itachezewa pale Atalanta Stadium, kwa sababu Ruto mwenyewe ametoa 1 million. Hivi ishatoka hiyo, si ati ni zile promise. Ashatoa 1 million akaekelea kwa Majembe, akatoa 1 million akaekelea kwa nani? Kwa Vunja Mbavu, akasema hawa vijana at least wakitoka game wapate kakitu. Unaona?
Sema weka mawe. Sema weka mawe. Ni mawe tofauti. Sema ni mbaya.
Okay, Jalango. Sasa huyu Majembe.
Majembe. Na Mbavu the Destroyer.
Mbavu the Destroyer. Huyu wa kuweka mawe. Sasa mimi nawatakia heri.
Unawatakia heri.
Waende washughulike. Na mimi nawekea
Majembe.
Majembe 1 million.
Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer 1 million. Alafu kwa sababu kuna watu wataenda pale kuwatch. Nitalipa gate ama
Ticket.
Ticket ya watu 1,000 na watu 1,000.
1000
So 2000.
2000.
Na hiyo ndio ikawa motivate zaidi, na watu wengi wakakuja pale wakaanza wanasema nini? Inaitwaje? Kuwasindikisha, kusindikisha, kusindikisha yani. So saizi pesa zenye zimetolewa kwa hiyo mashindano iko around 10 million yenye inaenda kushindaniwa between Majembe versus nani? Versus Mbavu Destroyer.
Motherfucker, tokea ground.
Na hao watu, kitu moja mimi nataka usikie na ushike vizuri. These people are not trained boxer. Hao watu si ati ni watu wametrain boxing. Si ati wanachezanga boxing. The person mwenye ako na idea ya boxing ni huyu Majembe. Hata yeye saizi ndo ako training. Huyu Mbavu Destroyer alikuja hapo nyuma nyuma like 2 to 3 weeks baada ya hiyo challenge kusemwa, president mwenyewe akaitangaza kwamba itakuwa official challenge na watu wataenda kuiwatch na watu watakuwa wanalipia, na akalipia hata watu sijui, akatoa 1 million ya ticket ya watu kuingia, watu 1,000, watu sijui nini hivyo hivyo. So hiyo game hao watu si ati wametrain, hao watu ni ma street fighter, ni street boxing. Yes, tunasema ni vizuri kwa sababu inafanya nini? Inaleta kuinua talanta ya vijana pale kwa mtaa, mna get. So itakuwa inainua talanta at least inaonyesha support, yani inapea watu motivation wajitume, mwenye ako na talanta pale asinyamazie pale chini, na pengine uko na kipawa yenye inaweza kusaidia. But the problem is this guy wanaenda pale kupigana vita ya kukurukakara. Mnasikianga vita inaitwa kukurukakara. Hao ndo wanaenda kupigana vita kama hiyo, kwa sababu once a time niliona kuna huyu jamaa wa Citizen Digital alienda akahoji huyu jamaa anajiita Mbavu Destroyer. Na akauliza Mbavu Destroyer the question yenye Mbavu Destroyer hakuirudisha venye inafaa. Kwa sababu gani? Alimuuliza, wewe uko na grudge yoyote na Majembe? Kwa nini uko na kama hasira, kama uko na nini na hii vita? Na akamuuliza tena, kwa sababu wewe unajiamini ni kama utaenda kushinda, kwa sababu watu wengi wamekuja kuongelea huyu Mbavu Destroyer weka mawe, wakaanza kumwambia oh, na ukipigwa nini nini. Jamaa anashikwanga na hasira ingine mbaya sana. Hata kama unaenda kumpiga interview ukimuulizia story ya in case ukishindwa kutaenda aje, huwa ana react sana. Yani ni jamaa ako na mahasira. So and in that, kwa hiyo hasira hiyo hiyo ndo anataka kuipeleka pale kwa ring kupigana na huyu jamaa. Unaona? That's why nasema aje, hawa huyu jamaa anafaa waitwe chini before hata hiyo game ifike, wakaishwe chini waambiwe this is a sport, not a grudge, not a really enye utavunja mtu utampiga umuumize, kwa sababu Huyu jamaa ashaeka kwa akili hii vita ni real. Alafu ulisikia akisema aje kwa hiyo interview, akisema yeye anachukia sana place area, yani ile area yenye Majembe anatoka. Yeye alizaliwa inaitwa nini? Nimesahau hiyo jina kidogo. Yeye alizaliwa huko, lakini sasa anasema yeye kama kuna kitu inamchukiza in this world, kwa hii dunia, ni hiyo area yenye Majembe anatoka, na anachukia watu wote wa pale. So yeye pale anaenda revenge, kuna kitu watu hii area walimkosea. Yeye anasema kuna kitu watu hii area walimkosea. So yeye akienda pale anaenda a revenge, na hiyo siku ndo akipiga huyo jamaa ndo ataelezea watu kwa nini amempiga size hiyo, ni kama anataka kumkula. Ni kama anataka kumkula, sababu this guy anaenda pale na mahasira kupigana. But Majembe ako pale anasema yeye is just a sport, is just yeye anaenjoy kufanya hiyo fight, yeye haizi pigana na hasira yoyote, haizi pigana, hawana grudge yoyote na huyu msee, wajuani, wajoi patana, wajoishi place moja. Majembe nani? Majembe anaishi Rongai, huyu jamaa mwingine anaishi sijui Kibera hapa ama Kibra area hiyo, area code hizo. So these people hawajai kutana, lakini hasira yenye wameweka kwa hiyo fight ina ka reality. Unaona? Si zile ya kuuziwa uoga. Juzi tumeona wamekuwa live, wakikuwa live pale hivyo, wakapatana live, wakainvitiana, wakapatana live. Majamaa wanataka kupigania mpaka kwa simu. Simu iko hivi live inatanga, wako live TikTok, alafu hasira yenye wanachokozana naye mpaka wanataka kutoka kwa simu wapigane na wayuko pamoja. Ndio unasikia Majembe anaambia Mbavu Destroyer, fanya hivi kijana, before nikumalize wewe fanya hivi, tafuta bibi uoe, kwa sababu hiyo siku tarehe 4 Aprili hauta survive. Naye Mbavu Destroyer anaambia Majembe aje, mimi siwezi tafuta bibi ya kuoa. Kwa sababu gani? That day kwa hiyo ring ninakuvunja, ninakupiga, ninakumaliza, na nachukua mbavu zako tatu napelekea Ruto moja na zingine sijui wapi wapi, alafu nachukua bibi yako anakuwa wangu. So mimi sitafuti bibi mwingine, already niko na bibi. Majamaa alikuwa na grudge sana.
Nakula mayai boilo, kusema manzi hajakufikia.
Wewe kula takataka ndo uongee, kula takataka fala hii.
Mtafute, tafuta bibi. Wewe si bibi.
Kula takataka. Wewe ndo utafute bibi fala wewe.
Wewe si bibi. Mimi siwezi tafuta bibi, juu bibi yako ndo nachukua date 4.
Takataka.
Tarehe 4 mwezi wa 4 saa 2 usiku nishakumalizia na nimechukua huko shodo wako.
Yaani wewe
Nimeona na sura fiti sana.
mwenyewe ni takataka, wewe mwenyewe ni takataka, alafu unakula takataka.
Eh, kweli.
So guys, hiyo game inaenda kuchezwa on April, oh, hii mwezi wa 4 hapa hivi tarehe, I think tarehe 4. Tarehe 4 mwezi wa 4 kama niko right, iko hapo hivyo. Inachezwa tarehe 4 mwezi wa 4 na itakuwa live live na watu wengi sana washa book ticket. Ilikuwa by the way hata ikuje mapema, lakini ikaskipiwa kwa sababu gani? Walisema because imekuwa tension na kila mtu anataka kuhudhuria hii game, wape watu ku prepare that field, wape watu kui advertise, wape watu kuingoja ile queue ya kutaka kuona hiyo game. Alafu this boy tena wapewe training kidogo na masomo kidogo, si kuenda tu kurusha ngumi kurusha ngumi alafu upate mwishowe maybe mmeumizana ama mmemake a very big damage yenye itakosa life. So hiyo game bana itakuwa kubwa, itakuwa kubwa sana. Kama utakuwa karibu, make sure umehudhuria, umeenda kuona between Majembe. Hata mimi acha niwaulize nyinyi mafans wangu hiyo swali, kwa sababu mimi najua mko huko TikTok mmepatana na hiyo hao majamaa. So between Majembe and Mbavu Destroyer aka Weka Mawe, unaona ni nani atapiga mwingine kwa hii game? Who do you think atawin hii game? Mbavu Destroyer atashinda? Kwa sababu mimi chenye mimi najua, kama ingekuwa mdomo inapiganga watu, ingekuwa mdomo inaweza fight mtu vizuri, ingekuwa mdomo inakuanga na nguvu ya kushinda vita, hii kitu tungepea Weka Mawe, sababu slogan ya Weka Mawe imeenda kila mahali, imeenda viral. Slogan ya mawe, mawe yako na fujo, mawe anajaza hii jamaa anapiga zoezi, unasikia anaenda 80 km every morning mazoezi. Anakuja yeye apigi inaitwanga nini, boxing sponge, hizo mabag, boxing bags hizo. Yeye anapiga mawe, anapiga mbao, anapiga real mawe, anapiga mambao, mangumi, eh? Hizo ndo zoezi yake. Alafu another thing yenye imestua watu, huyu jamaa alikuja akachukuliwa, hata nilikuwa almost nisahau hiyo story. So huyu Mbavu Destroyer Weka Mawe, tuliona hapo nyuma nyuma alikuja akachukuliwa. Najua kuna mtu ataniambia hapa, oh, si tuliona sijui amechukuliwa na Geoffrey Mosiria, sijui amechukuliwa na nani, aanze kupigizwa mazoezi, amepelekwa kwa boxing kupewa a real education, sijui ajue nini tactics za boxing real. Hapana, huyu mzee alichukuliwa na akaenda akakataa. Kwa nini? Alikuja akasema Ati Geoffrey Mosiria alikuwa amemuitisha 200,000 for that 1 million yenye atawin. Geoffrey Mosiria alikuwa amemwambia, so I'm here to, nataka nikutrain, nikulipia hapa training, but in an agreement, tukae chini tuandikishane in that kwa hiyo 1 million utapewa na Ruto, yangu itakuwa 200,000. Unaona? Kwa every, yani mtu yoyote atachangia sasa hiyo 200,000 ni kama like 20%, si ndio? I think ni like 20% of money yenye atawin pale hivyo. So jamaa akaona hii ni ujinga, this bullshit. Mimi niko pale kusupport nini? Kusupport talanta yangu na ndoto yangu kubwa ni nipate hizo do, nijenge mama yangu nyumba, nimtoe wapi? Kwa plot. Unaona? Sababu yeye wakati aliulizwa inaitwa nini? Nia yake kubwa ya yeye kutaka kucheza hiyo game na ile confidence yako naye ati lazima awini ni kwa nini? Akasema aje? Akasema yeye kitu ina motivate anataka win hiyo game, anataka kufanya nini? Kutoa mama yake kwa blog, anataka kutoa mama yake kwa street, mama yake amesafa, sijui nini nini mashida. Yani anasema yeye hiyo pesa atapata kama itakuwa inatosha kubuy shamba, anaweza buy shamba na ajenge mama yake. At least amtoe wapi? Pale kwa blog, kwa street, si kwa street, kwa plots. Unaona? So akakataa training, akakataa kulipiwa training na amekataa mtu yote kumsponsor. So anataka kuenda yeye as yeye. Hivyo juu anasema aje? Anasema this game, but pia nikiangalia ako right somehow, sababu yeye anasema wakati hii kitu ilikuwa inaanza hakuona watu wakijitokeza. Wakati Majembe alimkubali challenge hakuona watu wakimtokeza. Unajua, not that hao watu si ati wamewahi pigana, wajoi pigana. The first challenge ya Majembe ilikuwa Majembe na mtu mwingine, unaona, street fight. So yeye akasemaje, wakati Majembe alikuwa anafanya hiyo fight na huyo jamaa mwenye alimshinda, hakuna watu walijitokeza. By the way, walitokanga sijui na 1500 kwa hiyo game. 1500 ndo walitoka nayo wakagawana wakaenda home. Unaona? Juu kwa sababu ilikuwa tu fight tu ya kawaida. So jamaa akasema mbona saizi wakati challenge imeitishwa wamesikia pesa imetolewa, na before pesa ijetolewa, kwa sababu Majembe alikubali aliaccept challenge na Mawe Mbavu Destroyer before hata pesa itolewe ya Ruto ya nani, watu kuanza kutoa pesa. Yeye aliitisha tu challenge, na in fact hata wakasema hiyo challenge tutaiweka tu kwa public open space, mali watu kuingia ni bure, wakuje waone fight, sisi twende nyumbani. Unaona? Lakini wakati sasa ile pesa ilianza kutolewa, ndo ma sponsorship wakaanza kujitokeza. Watu wa tumbo wakaanza kujitokeza, wakaanza kusema oh, mimi niko hapa, nataka kukutrain, nataka kukupeleka sijui wapi, nataka kukulipia, nataka kukua kama nini yake. Sasa jamaa akaona hii ni ujinga. Mimi as long as challenge iko, hata msipotusponsor sisi yetu ilikuwa bado tupiganie kwa street. So I don't need anybody to train me. Sitaki mtu yote kunitrain, sitaki mtu yote kusimama na mimi, which mimi naona bado iko sawa. Iko sawa because these people wanafaa watafute watu wengine huko chini. In fact, by the way, kitu wangefanya vizuri saizi ni wangetafuta kijana pale chini mwenye sasa aje pigana na hawa. Unaona? Wangetafuta sasa mtu mwingine hapo chini mwenye ako ready kupigana with the champion mwenye atawin hii game. Hawa waachiwe mambo yao. Wakisikia wafanye training, waamuke siku hiyo tu ndo wakuje kwa nini, wakuje. Watu wa watch, mwenye atatoka winner. Sasa watafute mtu tumjui pale chini akuje waitishe challenge wapigane na hawa. So mimi nimeona the comment ya nani ya Mbavu Destroyer, it's right. Mimi naipea 99.58% ako sawa, sababu amuku support the first vita ya Majembe na ule mwingine. So yeye mbona kwa challenge yake mjitokee na unataka kukuja kukula a 20% enye hujachokea? Unaona? Anyway guys, thank you so much manze for choosing watching Biggy TV hapa hivi. Na kama hujasubscribe, kama wewe ni mgeni, mimi huwa nakuomba tu tafadhali finya subscription pale hivyo, subscribe, alafu weka maoni yako kwa comment section na itakuwa poa tu sana. In the meantime, let me see you next video. Bye bye. God bless you and keep you safe until the next time. Peace.